Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya habari ambazo zilitokea mwezi uliopita kama unakumbuka vizuri. Hii ni kuhusiana na msanii akiwa anatokea pande hizo za South Africa kule, namzungumzia msanii anakwenda kwa jina la COSTATICH. Sasa COSTATICH bwana, kama unakumbuka, ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanakuja vizuri sana. Actually alikuwa katika piki ya mafanikio ya career yake ya mziki, kitu ambacho kilifanya watu wengi sana wamfuatilie COSTATICH kwa ukaribu kupitiliza. Bwana, ni kwamba COSTATICH bwana alikuwa anafuatiliwa kwa ukaribu wa hali ya juu kutokana na swala zima la kwamba alikuwa ndo yupo katika piki ya mafanikio yake, alikuwa anafanya kolabo nyingi tu, alikuwa ameanza kupata fan base kubwa, lakini pia vile vile alikuwa ametoka kusaini dili nono na kampuni kubwa tu ya kusambaza mziki ambayo iko chini ya Akon ya huko Marekani, inaitwa Konvict Music au Konvict Culture. So baada ya hayo yote ni kwamba COSTATICH alikuwa yuko jukwaani akadondoka na akafariki dunia muda mfupi tu baada ya kudondoka, na sababu ya kifo chake ilikuwa ni alikuwa na ugonjwa wa kifafa, ambapo wadau na wataalamu wa magonjwa hayo wakadai kwamba kile kifafa kimekuwa triggered au kilichochewa kumkuta kwa wakati ule akiwa stejini kutokana na taa ambazo zilikuwepo pale stejini, hususan taa za blue na nyekundu. Ni moja kati ya taa ambazo zina trigger au zinachochea ugonjwa huo kwa mtu mwenye nao, hapo akikutana na hiyo mianga huaga anadondoka on the spot. So hicho ndo kitu ambacho COSTATICH kilimtokea, na kwa bahati mbaya ni kwamba watu ambao walikuwepo pale kwa haraka kutoa huduma ya kwanza walikuwa hawana elimu kuhusiana na tatizo hilo, hivyo basi moja kwa moja akapoteza maisha kwa sababu alimbeba na kumpeleka backstage na akapoteza uhai. Sasa baada ya kifo cha COSTATICH bwana, mambo mengi sana yameibuka, ikiwa kuna watu wamedai kwamba COSTATICH ametolewa kafara na mambo ya kifreemason na vitu vingine vingi tu kuhusiana na issue ya kifo cha COSTATICH. Na pia vile vile baada ya kifo tu cha COSTATICH ni kwamba familia imepata access ya Instagram account yake, yani account yake ya Instagram COSTATICH bwana, familia yake sasa hivi ndio inaiendesha, hususan mamake mzazi ndiye ambaye anaendesha account ya Instagram ya COSTATICH kwa hivi sasa. Hivyo basi ameposti picha ya kwake yeye akiwa yuko na COSTATICH, alafu pale chini akaandika caption ambayo inasomeka kwamba "I promise you my son." Unaona? Yani kama hujaelewa vizuri nataka nikuelezee kwanza. Yani ile akaunti ya COSTATICH imewekewa posti hiyo ambayo ni posti ya COSTATICH akiwa yuko na mama yake, na inasemekana kwamba mama yake amegain access ya hii account. Kwa hiyo sasa hivi hii account inakuwa run na mama yake mzazi. Yani mama mzazi wa COSTATICH ndiye anayeposti sasa hivi katika hii akaunti ya marehemu mwanae. Sasa katika posti ambayo ameiweka hivi karibuni ni kwamba ameweka posti ambayo yuko yeye na mwanae COSTATICH, alafu akaandika pale "I promise you my son that I will not rest until I find out what happened to you." Umeona? Umesikia maneno hayo? Yani huyu mama ameapa. Umeona? Yani huyu mama yake COSTATICH ameapa kwamba na kutoa ahadi kwa mwanae ambaye ameshafariki huyo COSTATICH kwamba ninakuahidi mwanangu, sitopumzika mpaka nitakapofahamu haswa nini kilichokukuta. Yani kifo cha COSTATICH kimekuwa na utata na mama yake ameanza kuwa na mashaka kwamba mwanae hakufariki hivi hivi, inawezekana ikawa ni njama, ni fitna au ni nguvu za kishirikina kwa namna moja au nyingine zimehusika. So hiyo pia imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana kwa sasa hivi huko mitandaoni. Watu wengi sana kiukweli wanaizungumzia baada ya mama mzazi wa COSTATICH kuja juu kuhusiana na kifo cha mwanae. Kuna page hapa ameandika kwamba kupitia Instagram ya COSTATICH, mama yake mzazi ameposti picha akiwa na mwanae na kusema kwamba anaahidi kwamba hatopumzika hivi karibuni mpaka ajue ni nini kimemtokea mwanae kusababisha kifo chake. Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka umeona mama mzazi amezungumza haya, ina maana kwamba kuna vitu ambavyo hawajavielewa kama wanafamilia, kuna vitu ambavyo wameona kabisa kwamba vina madabusi kwa namna moja au nyingine, kwamba kuna vitu ambavyo vimehappen behind the scene ambavyo vimepelekea kifo cha kijana wao huyo COSTATICH. Kwa hiyo akiwa kama mama mzazi wa kijana huyu, kiukweli naona hajaridhishwa navyo na ameahidi na kuapa kabisa kwamba atahakikisha kwamba atafahamu kitu ambacho kimemkuta mwanae mpaka kupelekea kifo chake.
Page nyingine wameposti hapa, ameandika kwamba until I find out what happened to you, akasema kwamba yani sitopumzika mpaka nijue kilichokutokea. Mama mzazi wa COSTATICH ameposti hivyo katika page ya mwanae. Hapa pia wakaelezea chini wakasema kwamba mama mzazi wa marehemu rapper kutoka South Africa huko Johannesburg, COSTATICH aahidi kwamba kutopumzika mpaka atakapojua kilichomtokea mtoto wake. Mama huyo ameandika kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanae na kuposti picha akiwa yeye yuko na mwanae enzi za uhai wake. Ameandika kwamba nakuahidi mwanangu kwamba sitopumzika mpaka nijue nini kilichokutokea au kilichokupata. Mama mzazi wa COSTATICH ameandika hivyo. Ikumbukwe kwamba COSTATICH alifariki dunia mnamo Machi 11 mwaka 2023 kwa kuanguka jukwaani katika show yake ambayo alikuwa anaifanya huko huko Afrika Kusini, maeneo ya Johannesburg. Umeona? So ni kifo ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana, na ni kifo ambacho kimegusa hisia za watu wengi sana, mashabiki wa mziki na mashabiki wa COSTATICH kwa ujumla. Wengi sana almost duniani kote wameguswa na kifo hicho. Sasa hapa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Diva the Boss ameandika kwamba RIP Costa. Kuna mtu ameandika kwamba mama si alisema kwamba mwanae alikuwa anaumwa kifafa au nini tena? Kuna mtu amesema bwana pole sana mama, kuna muda unatakiwa umwachie Mungu tu. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana kiukweli mtoto alikuwa na kifafa, sasa anataka nini tena huyu mama? Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli hapa cha kusema ni kwamba uchungu wa mama, uchungu wa mwana aujuae mzazi tu, over. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba kumbe mtu mwenye kifafa anakuaga mchangamfu vile na hamsemi. Mimi najuaga mwenye kifafa kwanza akili inakuaga kama haiko sawa hivi, au kifafa cha wenzetu kiko tofauti na huku Tanzania. Nauliza kwa uzuri tu jamani. Huyu ameuliza, huyu anaitwa Violet Joachim. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana kiukweli kifo kinaumiza sana, ila akubali tu ameshampoteza mwanae. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba kwa hiyo alirogwa au tumeishi na watu waliamini kwenye mpango wa Mungu, kuna mkono wa mtu. Haya bwana, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kwani si alikuwa na historia ya kifafa au walimuua? Ameuliza hivyo. Yaani huyu mama tokea alivyozungumza hiyo issue huko mitandaoni imeanza kuibua tena maswali, watu wanaanza kujiuliza kwamba ina maana kwamba kifo cha COSTATICH hakikuwa cha kawaida, kuna watu waliplan, watu walimtoka kafara, mambo ya FREEMASON au ni njama za hapa na pale. Hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi, na huyu mama ameahidi kwamba atalifuatilia hili swala kwa ukaribu, na sisi pia tutakuwa karibu kujua kwamba nini atakachogundua, na tutakuletea hapa hapa katika channel yetu ya Trend TV. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kuzungumza? Wewe unaonaje hii scenario jinsi ilivyokaa? Hebu chukua muda wako kwa kuweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.